But bado ni one term. Sawa, Mr. Speaker, hiyo dakika 4 umenipea dakika mbili mbili, alafu naenda nikae chini. Mr. Speaker, nikianza na ya watoto. Mr. Speaker, ni mbaya sana. Na hata ukiangalia saa hii, hata walimu pia wanalia because maisha yao iko hatarini. Wazazi pia maisha iko hatarini. Mr. Speaker, tuangalie mahali tuko hapa hapa Nairobi tu. Mwalimu saa hii unaona hata kuna walimu wako hapa. Unapata kama hizi day school ziko hapa. Hapa hapa kiko juu ni bar. Pande moja ni kanisa, chini ni shule. Hey. Unaona? Juu ni bar. Tena lodging iko hapo. Hizo ndio vitu vinafanyika kwa hizi kijiji. Alafu mtu anasema mtoto ameenda shule. Na hapa Nairobi watoto wanatoka shule saa 3 ya usiku. Hati ndiye amebeba bagi yake na textbook moja, hati ametoka shule. Na mwalimu mzazi pia ametoka jua kali. So nani mzazi katikati ya watu wawili? Eh? Alafu unapata kama huyu mtoto ametoka shule na ako kwa TikTok. Ako kwa TikTok, ako sawa. Yeye ako na smartphone na mama yake ako na katululu. Na huwezi kuuliza ametoa wapi. Ukiuliza tena anakujibu vibaya. Ajui hata wewe ndio unalipa school fee. Kuna watoto wengine hapa, hata mzazi pia asaidie hata mtoto kufanya homework. Ikifika siku ya parents meeting, unasikia kama baba anamwambia mama, wewe ndiye enda. Yeye anabaki akalala kwa kitanda. Ukiangalia hizi shule, I'm telling the truth, wamama ndio wako wengi, ndio wanaendanga kwa shule. Sisi wa baba hatujui, wengine wajui hata mtoto amekuwa namba ngapi. Because siku hizi hata kuwa mambo ya promoted. Umejua ile kitambo walikuwa na repeat na promoted. Na namba ilikuwa unapewa. Lakini saa hii sasa wote wanaenda. Gaidi anaenda, ule anaenda, takataka wanaenda. Mr. Speaker, mimi nasema sababu gani mimi nalia sana sana walimu? Uko na mtoto huwezi hata kumtuma. Huwezi hata kumwambia chukua hii uende uchote maji pale social hall. Ukimtuma anaguruma ni kama Omega 1 ile ya Migori. Alafu mtu anaguruma hivyo unampea, na vile sahi watu wanamaliza shule kama ni wadogo. Unampea mtu kama huyo hadi aende apate discipline huko. Kama kwa nyumba yako ndio huwezi kumpea discipline, mtu mwalimu atampea. Kila mtu na mzigo yake, ndugu yangu. Hata mwalimu wako na watoto wake. Wacha ng'ang'ane watoto wake. We gaidi, soma ujue nje ni ngumu. Wewe nataka kuongea na watoto. Jueni hapa nje mahali tuko hapa kuna pesa. Saa pia ifanyi kazi. Saa hii pia wataki goons. Sasa hujui mahali utaenda. Goons ni kanoma sana. Saa hii hakuna mahali goons. Kama unataka kujua Kenya saa hii hakuna mahali kama wewe umejua uko form 4. Unataka kutoka unajua utakiwa goon. Angalia Kisii. Saa hii wanatembea door to door. Ukionekana hata wewe ni goon, watu wa area ndio wanakuchapa wakupeleke kwa police station. Ndugu yangu ni kubaya. Jaribu some sana, ukuje hapa nje usaidie watu. Hatuwezi hapo kwa nyumba, bibi anakusumbua, mtoto pia anakusumbua. Saa hii hatuna pesa. Wazazi wanalia hawana pesa. Mzazi anachukua loan, anasomesha mtoto yake, mtoto anatoa mawe. Ndugu yangu mimi sijawahi ona. Hati yeye pia mtoto amejua kamera inashika watu, amefunika macho kama Osama bin Laden, anarusha. Ni kitu mbaya sana. Lazima wachange ndugu yangu. Sisi pia tumesate saa hii tumesatoka mambo ya education. Saa hii kuna wengine unasomesha. Unaona? Lakini uchungu ukisomesha sisi wako na anabeba mawe, kitu hata wewe hukufanya. Wewe ametoa hiyo tabia wapi? Next time anakuja na mimba. Na hii mimba ametoa wapi? Na uchumi ni ngumu. We beba tu mimba at your own risk, we mtoto unasoma utajua nje ni ngumu. Pampers bei iko juu. Kila kitu bei iko juu. Wanaume wanaoa saa hii wataki. Mr. Speaker, naingia kwa ya Sifuna alafu nini kai. Mr. Speaker, nimesikia kama kuna kijana ametoka hapo. Ati mtu anaongea anasema ati Sifuna alibeba watu wakapeleka shule watu, ati warushe watu mawe. Mr. Speaker, kuna wengine wanafaa waende wapipimwe kichwa wadhari huko. Ati yeye pia anabeba tu mkono. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Alafu hiyo Kitu anakuja anasema na anarudi anakaa chini. Hata mzee wa kijiji hawezi pewa huko kwao. Mr. Speaker, anaingia kwa Sifuna direct. Nasema hivi, wale watu wanachukia Sifuna, tengenezeni nyumba yenu. Tengenezeni nyumba yenu. Sisi kama watu walinda wananchi, watu walinda wananchi, tuko sawa.
Wacha kuweka
Tuko sawa na Edwin Sifuna na tuko sawa na James Orengo. Sisi ndiye tutajua mtu tutatoa. Pangeni nyumba yenu huku. Nyinyi ni supporter wa Ruto. Kwani bado unataka nyumba ya Orengo na nyumba ya Sifuna unafanya nini?
Pangeni. Jana watu kwa ground.
Na nyumba yenu iko na pesa. Mr. Speaker, nikimalizia namwambia Peter Salasya. Umejua mwanaume analala na nguo, ana kichwa. Siriu Salasya bado hajui kulala uchi. Yeye amelala na nguo mpaka ako na 30 something years.
Na natamani tu wanaume maana
Oh bwana. Aende aoe. Sifuna ni mwanaume kamili, analala uchi, si kama huyu analala na nguo. Lazima fikirie. Ukipata mtu ameacha nywele kama huyo, hapana.
Na spika huyu ndiye alikuwa anatupa.